Taarifa zaidi ni mara baada ya mjadala mzito kuweza kuibuliwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ni aina ya swali ambalo limekuwa ni lenye kuleta pia ufafanuzi zaidi kwa yale yaliyowahi kutokea ndani ya chama, na wakiamini kwamba huenda kukawa na anguko kubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wakijaribu kuweza kufikiria kilichowahi kutokea kwa marehemu Edward Ngoyai Lowassa ambaye alikuwa yuko sambamba, lakini mwisho wa siku mambo yakaja kuwa tofauti, na hivyo hivyo imeweza kujitokeza kwa aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe. Leo hii ameweza kudondokea katika mikono mingine tena, hana muda, hana wazo, hana wasi na hakuna ambacho anazungumzia kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Sasa kwa sasa hivi, kwa baadhi ya wanachama ambao wanaamini kwamba hata kwa mwenyekiti Tundu Antipas Mughwai Lissu pia sio wa kumwamini 100%, kwa sababu kama Freeman Aikael Mbowe ambaye aliweza kuhudumu katika chama hicho zaidi ya miaka 17 akiwa kama mwenyekiti, tena ukiachana na hivyo yeye ndo mjumbe wa kudumu ndani ya chama hicho, lakini pia ameweza kuonekana kama ni msaliti. Kwa hiyo pia hata ishu ya Tundu Antipas Mughwai Lissu ni kweli anaaminika, ni kweli ameonekana kuwa na mapenzi ya dhati ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na mpaka hivi sasa akiwa bado yuko kwenye mahakama kabisa ya uangalizi kwa kesi yake ya uhaini. Lakini ikumbukwe pia hata Freeman Aikael Mbowe alishawahi kwenda mahakamani na alishawahi kwenda jela. Kwa hiyo sio swala ambalo linaweza likaonekana kuwa ni game, ni kwamba labda kwa sababu Lissu amekubali ama atakubali kwenda jela ama hivi sasa amekubali kuweza kuwa katika changamoto na dosari hiyo, basi ndio huenda hata kuwa na uwezo wa kubadilisha maamuzi yake ya kuikataa na ama kukataa pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ni swala ambalo inabidi pia watu watumie akili na kuto kumwamini mtu 100%, kwa sababu pia hata Freeman Aikael Mbowe ambaye hivi sasa anaonekana kwamba ni msaliti mkubwa ambaye hataki kuzungumzia na hataki pia kuonyesha dalili yote ya kusapoti kampeni ya no reform no election. Kwa ni mambo ambayo yameanza kuwafanya wanachama wasimwamini pia hata Tundu Lissu. Ni kwamba watakuwa naye sambamba, lakini imani hawatoweza kuiweka 100%. Sasa kwa mjadala huu ambao umeweza kuibuliwa na kuonekana kwamba huo ndo unatengeneza pia anguko kubwa ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa sababu watu wamekuwa wakikikataa chama pale ambapo watu hawajaamini na hawatarajii kwamba muda huo unaweza ukatokea utofauti wa design kama hiyo. Wewe kama msikilizaji una lipi la kuweza kuzungumza?